Nimepumzika vya kutosha, sasa ni kujuze nilionayo. Viongozi wa Kenya Kwanza akiwemo mbunge wa Mwala Vincent Musyoka almaarufu Kawaya wamewarai wananchi Ukambani kutoingizwa katika siasa za chuki na mgawanyiko. Viongozi hao wakisema kuwa wakati Rigathi Gachagua alikuwa madarakani hakusaidia eneo hilo, hivyo hapaswi kuingiza siasa za ukabila na kuzuia maendeleo. Wamehakiki kuwa Rais William Ruto atashinda uchaguzi ujao.
Ujio wa United Opposition eneo la Ukambani mapema wiki hii umeonekana kuzua hisia miongoni mwa viongozi wanaoegemea upande wa serikali kutoka eneo hilo. Wakiongozwa na mbunge wa Mwala Vincent Musyoka almaarufu Kawaya, viongozi hao wamekashifu viongozi wa upinzani wakisema wanaeneza siasa za chuki na ukabila, jambo ambalo kama viongozi hawawezi kuruhusu kuendelezwa kushuhudiwa katika eneo la Ukambani.
Tusisikize siasa ya porojo, siasa ya kugawanyisha Wakenya, siasa ya chuki, siasa ya umaskini ambayo inaenezwa huku. Juzi mmeona watu, na nataka ni wasifu sana watu wa eneo hii, kwa sababu juzi nimesikia nyinyi mmekataa hiyo siasa ya mgawanyo, siasa ya upuzi. Tufanye siasa ambayo itaweza kutusaidia.
Kwa upande wake, mbunge wa Kitui Mashariki Nimrod Mbai akiweka bayana kuwa eneo la Ukambani lina mgawanyiko, kwani kunao wanaounga serikali mkono na kunao wengine ambao wako kwenye mrengo wa upinzani wanaoonekana kupinga maendeleo yote ya serikali.
Ukambani tumegawanyika. Tuko na Wiper ambayo iko na watu. Tuko na watu kama Nimrod ambayo tulichaguliwa na UDA, tuko kwa Kenya Kwanza. Halo. Tuko na mlengo ya Wiper na tuko na mlengo ya Kenya Kwanza. Na mlengo ya Kenya Kwanza iko hapa leo. Na kuna watu juzi wameingizwa katika mlengo ya Kenya Kwanza na wakasema watafanya kazi na sisi. Lakini siku mbili tatu wameondoka, wameanza kwenda kona ingine.
Aidha, viongozi hawa wametoa wito kwa wakazi wa Ukambani kutokubali siasa ambazo zitawanyima maendeleo na kuleta ukabila. Wakimkaribisha rais katika kaunti ya Kitui, wamewataka wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono rais kwenye azma yake ya mihula miwili.
Msiwaruhusu waje hapa wawachochee. Ama watu wa Kitui Rural mtachochewa? Mtakubali mtu ambaye alikuwa deputy president na hakuwakumbuka hawe sasa ndio anakuja kuwachochea? Mmeona wakisema watakuja hata walete fujo, walete kelele wakati rais anakuja huku. Watu wa bodaboda mtakubali hiyo maneno? Mtakubali watu walete siasa ya kuzuia rais kuja huku?
Tunakaribisha rais. Tunasema two term kwa sababu ya kumpenda. Tunasema two term kwa sababu ya kazi ambayo amefanya. Nataka tuone wale walisema Gachagua, Kalonzo, timu yao, nataka tuwaonyeshe two term ya William Ruto bila ile mambo walisema. Two term.
Mary Kyalo, Undugu TV.